Sijawahi ingia ukumbi wa disco, sijawahi onja pombe, kwa sababu kila jioni ikifika mimi nashinda kwenye draft, nikakuta hivyo vitu vimenirusha ule ujana, sijaviona. Kwa hiyo huu ni mchezo bora sana ili kutengeneza Njombe bora.
Asante, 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 asante. Haya, sasa Mheshimiwa mbunge ameshawasili hapa kwa ajili ya kukabidhi zawadi kwa watu watatu waliofanya vizuri kwenye michuano hii. Tunaanza na mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu anaitwa Daniel Magoti. Daniel Magoti, uje hapa. Makofi kwake watazamaji. Huyo anaitwa Bwana Emmanuel Magoti, Daniel Magoti, mshindi namba tatu. Mshindi namba tatu ameshakabidhiwa zawadi zake na Mheshimiwa mbunge. Pili, tunamkaribisha mshindi wa pili anaitwa Bwana Kiba aje apokee zawadi. Makofi kwake Mr. Kiba. Makofi kwake Mr. Kiba. Makofi kwake Mr. Kiba. Mshindi namba mbili Mr. Kiba. Mr. Kiba Msemwa. Asante Mr. Kiba, huyo ni mshindi namba mbili, mchezaji mzuri kabisa wa draft. Sasa tunamwita gwiji mwenyewe, mkali wa draft mwaka 2026 Mwanyika Draft Cup, Mr. Fred Luvanda. You are welcome Mr. Fred Luvanda. Mr. Fred Luvanda anawasili kuja kupokea zawadi zake. Mr. Fred Luvanda. Asante, asante, asante.
Ni mchezo ambao umeendelezwa sana saizi, kwamba kama vile nyinyi mnavyochukua live hii interview, draft sehemu tofauti limeshatunzwa kwenye kumbukumbu. Inabidi tu mtu yeyote ambaye alijui kabisa kutafuta tu link zinazohusika, na baadhi ya madrafti mengi loko yako YouTube. Draft limeendelea sana Tanzania kiasi kwamba ile system ya draft Dalmax imefika hatua imedevelop sheria za Tanzania. Unapo download tu inakwambia unataka kwa sheria gani. Sheria za Tanzania ziko pale na bendera ya Tanzania ipo. Ukichagua sheria za Tanzania inakuuliza una uzoefu kiasi gani, unataja pasenti, sijui kabisa, inakwambia download 40%. Ukishazoea inakupandisha 6 mpaka kuna kipindi inabidi ulicheze 100%, upande moja wewe, upande moja kompyuta. Kwa hiyo Inasaidia sana kwenye kukuza fahamu. Sambamba na watu wanavyosoma kompyuta, na shauri vijana na watu wa kawaida wote, zoeni draft, linakupa wepesi wa kupata majibu magumu kwa haraka. Njombe nimeikagua toka nimeanza ligi. Wachezaji wake wengi wako aware tayari, ni wazuri. Mimi nimeshinda kweli, na bahati nimepata magoli mengi fainali tu, ila toka ligi imeanza nimekuwa nikishinda kwa gap ya goli 2-1, 2-1, 2-1. Hakuna mahali nimefika hata 3-0. Nilipopata goli 3 ilikuwa 3-1 na nilinusulika kusawazishiwa. Nusu fainali kuingia fainali nilifungwa 2-1 mpaka mechi ya 6. Nikajigeuza nikasawazisha, wakatongeza mechi 2, ndiko nilikopata ushindi. Maana yake Njombe iko aware. Sasa shida iko hapa, watu wengi hawapendi kupokea mabadiliko haraka. Ndio hapo ninapoanza kumpongeza mbunge kwamba uamuzi wake wa kuanzisha huu mchezo kabla ma legend, kabla ma veteran hatujaondoka, ana uwezo kabisa atakaporudia mara tatu mashindano haya kuzalisha miongoni mwa mabingwa wa taifa. Yaani kati ya mabingwa 10 wa taifa, nafikiri baada ya kumaliza mwaka huu mpaka mwakani tunaweza tukaingiza mmoja, kwa sababu ni kipindi ambapo madraft yanapatikana mtandaoni na shindano limekuwa na maana na wachezaji wenye uwezo. Njombe mji peke yake tumeanza 42, Makambako wako kama 30, Ilembula kule pembeni kabisa kule wako kama 5 bora ambao wangeweza kufika fainali kama mimi. Na bado aliyekuwepo Igwachanya akaondoka mtendaji aliyekuwa wa kule chini Sajasaja kule, saizi ndiye bingwa wa mashirika ya umma wa taifa. Kwa hiyo sasa hivi tunatoa bingwa wa taifa, mngoje. Inaweza ikawa sio mimi, lakini najua nitakuwa na mchango kwake, kwa sababu mimi naona madraft karibu ya nchi nzima ndani ya miezi 3 au 2. Kwa hiyo nitakuwa kila kitu nikikipata na kileta. Na kwa sababu tayari kuna media kama hizi ziko wazi, hasa Kings ambao mbunge amewaruhusu, itakuwa kila tunachokiona tunakipeleka ili wadogo wabebe, tusiupoteze mchezo. Mimi nimecheza draft toka nikiwa darasa la 4. Umri wangu unaona ulivyo mkubwa.